Yes, bana, msanii Alikiba amezidi kuwa talking town baada ya kuweza kutambulisha kulaunching, kuzindua redio yake ya Clown FM. Ziona kwamba ni vitu ambavyo hivi sasa vinaendelea hapa nchini Tanzania. Baadhi ya wasanii wamekuwa katika majibishano makubwa sana, especially katika upande wa media, na hadi Harmonize alizungumza kwamba ushindani hivi sasa katika muziki wa Bongo Flava basi umehamia katika upande wa media. Na leo katika Round Up Fim Online bwana, nimekuletea hizi countdown ya mali ambazo anazimiliki msanii Alikiba, so utaweza kupata ile potential na kujua kwamba kipi kinaendelea ama kipi ambacho kimejificha katika utajiri net worth msanii Alikiba. So guys, kabla sijaendelea, make sure comment, subscribe, lakini pia turn on notification bell kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi hapa town. Sasa Alikiba bana amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa ana confide kwamba anaficha, ana hide maisha yake. Amekuwa ni public figure ambaye anaheshimu maisha ya kila mmoja, na mara nyingi amekuwa anasema kwamba yeye ni mtu ambaye hapendi kuweka public mali zake. Na ikumbuke mwaka jana wa nyumba yake ya thamani, mansion ambayo yenye thamani za pesa za Kitanzania bilioni 5. So just imagine kwamba msanii kama Alikiba anaishi katika mjengo wa bilioni 5 za Kitanzania. Na pia The African Chart Zone website namba 1 pale nchini Nigeria pia walimtaja Alikiba kama msanii ambaye mwenye mkwanja mrefu zaidi, akiwa ni endorsement kubwa, deals katika makampuni tofauti tofauti, na amekuwa ni brand ambassador katika makampuni mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Licha ya migogoro mingi ya kimahusiano, alikuwa katika mgogoro wa kimahusiano na mpenzi wake pale nchini Kenya, lakini bado tumeona kwamba Alikiba ameweza kusettle na kuwa msanii mwenye heshima zaidi. Lakini turudi katika lengo ya hii video ni kwamba kuweza kujua thamani ama utajiri ambao anao msanii Alikiba ambaye ni msanii mkongwe wa hapa nchini Tanzania, na mali zake bana, amekuwa anasifika kwa vitu vingi. Ukiangalia show yake pamoja na umiliki wa record label, mansion ambayo anaimiliki, nyumba yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5. Hivi sasa amekwenda kufungua kituo cha station cha radio ambacho kinaitwa Clown FM. Lakini pia tumeona kwamba ameweza kumtambulisha the giant, the super brand presenter kutoka BBC, si mwingine ni Salim Kikeke. Na ni habari ambayo ikazua mgogoro kwamba wapo ambao wakasema kwamba Clown FM bana, kuna watu ambao wanahisa ndani yake, na wakamtaja Salim Kikeke kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hisa katika kampuni ambayo Kiba, kampuni ya Clown FM. Lakini pia wapo ambao wamesema kwamba Alikiba yeye mwenyewe anajiweza na ndio maana ameweza kufungua kampuni kubwa kabisa ya radio ambayo italeta ushindani kwa kuwaleta magiant katika kiwanda cha utangazaji baada ya kumvuta Salim Kikeke. Sasa nikutajie tu kwa haraka haraka mali ambazo anazimiliki Alikiba. Kwa mara ya kwanza kabisa ameonyesha kwamba utajiri ambao anao wa jumba la kifahari, mansion ambayo ni thamani za shilingi za 5, na pia anamiliki record label yenye wasanii wengi wenye vipaji hapa Tanzania, akiwemo msanii mkongwe Abdu Kiba ambaye ni ndugu yake, lakini pia kuna vipaji vingi vikubwa katika record label hiyo ambayo anaimiliki Alikiba. Apart from that, Alikiba anamiliki majumba mengi pale Kariakoo na nyumba ambayo kamjengea mama yake, lakini pia ni mfanyabiashara mwenye mahoteli na miradi mbalimbali. Lakini pia The African Facts wanasema kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatoza au wanachaji pesa nyingi kwa show. Kwa hiyo Alikiba anavuna pesa nyingi katika show yake, sio chini ya shilingi milioni 100 kwa show ambayo anaifanya nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia amekuwa ni msanii ambaye anajiingiza kipato kikubwa sana pale nchini Kenya, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wana deals nyingi, endorsement ambazo amekuwa na saini kila mwaka. So Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajiingizia mkwanja mrefu zaidi kwenye hizi digital platforms kama vile Spotify, Boomplay na YouTube. So Alikiba ni msanii ambaye mkwanja sio chini ya shilingi za Kitanzania milioni 70 kwa mwezi kupitia platform ya YouTube. So guys, hizi ni countdown tu ambazo nimekuletea uweze kupata mawili matatu kuhusu utajiri wa Alikiba, na kwa mwaka 2024 bado amezidi kuingia top 10 za mastaa ambao wanamiliki pesa nyingi hapa East Africa baada ya Diamond Platnumz, basi chini yake pata gwiji la muziki wa hapa Tanzania, the Giant King Alikiba. So guys, niambie hapo chini katika comment.